Hamjambo. Sasa mimi venye nimewaangalia sura nikaona Mheshimiwa Ruto president wetu amemaliza kila kitu. Mlisema hiyo barabara ya Kongasis to Elementaita, amesema check, si ndio hiyo? Mkaniambia mnataka soko, ni kama anajuaga venye mnasema hiyo, nayo amesema haya. Mkasema dawa, hata sio dawa. Mheshimiwa President, kuna kitu nataka unisaidie hapa tufanye pamoja. Hii Oljorai Health Center iko na shamba kubwa sana na imekuwa hapa miaka 20. Mheshimiwa President, nisaidie kidogo tufanye affirmative action kidogo upande huu, tuifanye level 4 hospital, wananchi wa hii area yote wawe na hospitali mzuri so that they don't have to travel huko kwingine, si ndio hiyo? Na pia kuna moja tu, Mheshimiwa President, wakati huo mwingine tulikuwa umepromise tutawasaidia na damu moja hapa ili iweze kushikilia hiyo maji, watu wawache kuuawa na maji, si mnakumbuka? Na kubebwa na maji, na muweze kazi yenyu ya mashamba na ya mifugo na yenyu ya kunywa. Hapo tu Mheshimiwa President, ukikumbuka, naona hii maneno tumemaliza kabisa. Na ya mwisho yenye tumelia miaka mingi, na wewe President umetatua pia hapo, nimesikia ni tick, ni maneno ya mashamba ya Oljorai. Mheshimiwa President, hawa watu waliniambia tukiwatatulia hiyo maneno hata tusirudi hapa tena, sisi tuende kwingine, si ndio? Mlisema akitatua hizo title maneno hapa imeisha, si ndio hivyo? Na tumekuwa na nyinyi tangu niwe senator tukijaribu kutatua hiyo maneno, na mimi nimesema hata hiyo lami kwanza. Mheshimiwa President, the last time area hii ilipata lami ni wakati wa President Jomo Kenyatta. Imagine William Ruto ameleta na miaka 3. Imagine. Sasa nyinyi si mnasema kazi lazima iendelee ili tuendelee? Imagine kama hii maendeleo yote na ni miaka 3 na miaka 10, je? Si hapa patakuwa kama London ama ni aje? Kwa hivyo sisi tunawapenda sana. Nikisema harambee, nataka nione mko wapi, cause nimeishi kuambia William Ruto tuko pamoja, nataka nione mimi. Harambee! Ai, mko chini sana Kongasis. Harambee! Kazi tutafanya na sisi hatuna wakati wa siasa, sasa ni wakati wa kazi. Wakati huo mwingine ukifika, si hata nyinyi mnatujua siasa hiyo tutasukuma. Kwa hivyo tukisikize fitina, mimi napenda sana Kongasis cause tumekaa sisi wote hapa, ni Kenya, ni Kenya ndogo hapa. Tuendelee na hiyo amani, tuendelee na hiyo moja na development itaendelea. Thank you sana na Mungu awabariki kabisa.